Wachezaji ambao naamini wataweza kuisaidia Simba kwenye huo mchezo, wa kwanza mimi naweka imani yangu kwa Musa Pinpin Camara. Musa Pinpin Camara, yes, Musa Pinpin Camara.
Goalkeeper.
Kwa sababu gani? Nikukumbushe kwa nini nimesema Musa Pinpin Camara. Msimu kabla hujaanza kulikuwa kuna tetesi kwamba anaweza kaondoka, si ndio? Tetesi za Yakub Suleiman nazo zikaja zikakandamiza hapo. Lakini baadaye tukaja kuambia kwamba amepewa mkataba mwaka mmoja ambao ukiisha huu atafanya evaluation kwamba anabaki ama anaondoka. Kwa amesaini ule mkataba, lengo lake ni kutetea nafasi yake ndani ya Simba Sports Club, aidha pia aongezewe na mkataba mwingine. Wakati huo Yakub anamsubiria huku, anajua kabisa kuna muda wote nafasi nitaipata. Mechi iliyopita dhidi ya Dar es Salaam Young Africans alisimama vizuri langoni mwake, aliokoa baadhi ya mashuti ambayo alikuwa ni ya hatari, ukiachana ile bao lilifungwa ambayo ilikuwa ni bahati mbaya kwa upande wake, lakini mashuti mengine yote mengine aliyasave vizuri kabisa. Kwa naona kuna taswira nzuri ya Musa Pinpin Camara ambaye anaanza kujirekebisha taratibu. Hatusemi kama amejirekebisha 100%, anaanza kujirekebisha taratibu na kuongeza confidence yake kwenye kuendelea kufanya zile save zake za hatari ambazo amekuwa akizifanya. Kwa hiyo naamini huyu mchezaji ambaye atawasaidia Simba kwa sababu kwenye safu yao ya ulinzi bado hakuna utulivu wa 100%, lakini muundo tu wa Simba kiujumla nao pia haujawa na confidence ya hali ya juu, hasa katika kutengeneza mashambulizi sasa. Maana nimezungumzia kwenye upande wa kujilinda, kwenye kutengeneza mashambulizi nao pia, naye pia ni mtu muhimu sana, kwa sababu Simba inaanza nyuma kutengeneza mashambulizi yake, akiwapa support mabeki wa katikati kwa ajili ya kusambaziana pasi kabla ya kusogeza kwa viungo wa juu. Kwa hiyo ni lazima atatakiwa kuwa fiti kwa 100% kwa ajili ya kuwapa msaada mkubwa Simba Sports Club siku ya leo.